Yes, we all knows mtu mzima ALIKIBA ni msanii, lakini ukiambiwa useme kitu kingine ambacho mtu mzima ALIKIBA amekuwa akikifanya kwenye maisha yake, wengi hatufahamu. To be honest, mi mwenyewe sijui ni mbanga gani ambazo mtu mzima of course ALIKIBA amekuwa akizifanya apart from music, lakini kikubwa ambacho huwa tunamuona na mtu mzima ALIKIBA ni mziki wake. So mambo yake mengi kweli kweli, to be honest, mtu mzima ALIKIBA anakuwa anapenda kuyaweka private na hauwezi kujua until he says au watu wamedig sana kutokana labda na lifestyle and stuff like that, ndo utaweza kujua kitu gani kingine ambacho mtu mzima ALIKIBA anachokifanya. It's different na masuperstar wengine, let's say kama mtu mzima diamondplatnumz, utajua na media, utajua anataka kununua ndege, utajua sijui anafanya hiki anafanya kile, because vitu vyake vingi anakuwa anavipublish. Of course kuna vingine ambavyo havisemi, lakini vingi huwa anatuambia mashabiki zake nini nini hii nini hivyo. Lakini kwa upande wa mtu mzima ALIKIBA, King Kiba, no, it's quite different. Lakini guess what, this time around mtu mzima ALIKIBA ameamua kushare na sisi kitu gani ambacho yeye anachokifanya apart from music. Tunamfahamu King, sometimes huwa tunamuona kwenye mziki and then sometimes anakuwa kama vile ana cool, then unajiuliza King anafanya nini, anakuja na album, anakuja na EP au anakuja na nini, and then unashangaa tu boom, kaachia single. I was like really, you know? Yeah, so mfalme wa muziki wa Bongo Flava Official King Kiba ameamua kuweka wazi uamuzi wake wa kukigeukia kilimo ili kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku akidai kwamba ataanza kuweka changamoto zote ambazo atakazokuwa anakutana nazo kwenye kilimo pamoja na pesa atakayopata huko kwenye kilimo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima ALIKIBA ameposti picha akiwa kwenye shamba la nyanya na kuandika hivi: wengi mnaonifahamu mmenifahamu kupitia mziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya muziki huwa kwa kiasi kikubwa huwa ni private, na kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli kimekuwa na experience tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimemsukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakuambia ukitaka mkwanza jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. Umeona bana. So mtu mzima ALIKIBA ameamua kushare na sisi kwamba apart from music, sehemu nyingine ambapo unaweza kujipatia mkwanja mrefu as in wewe ni kijana unahitaji pengine ideas za kufanya biashara tofauti tofauti. Sehemu nyingine ambapo amewashauri vijana wengi kwamba kuna mpunga, though kuna challenge nyingi, ni sehemu ya kilimo, you know what I mean. So huko ndo mtu mzima ALIKIBA alichokizungumza na ameamua kushare na sisi. Of course imekuwa it's a quietly surprise kwa sababu watu wengi hawakuzani. Tunakumbuka last year if I'm not mistaken, Harmonize pia alishai kufanya kitu kama hicho, alituonyesha kwamba yuko shambani and stuff like that, lakini hatujajua Harmonize alikuja akaishia wapi. Lakini ALIKIBA ametuonyesha kabisa kwamba, na uzuri ni kwamba ameongea kwamba kuna challenge na hizo challenge ambazo most ambazo atakazokuwa anaziface kwenye biashara yake, pia amesema atakuwa anashare na sisi bana. Umeona bana. So that's what brought in, ladies and gentlemen, kuhusiana na mtu mzima ALIKIBA. What's your comment? Umeshai kujaribu kufanya biashara ya ukulima, ikoje? Na unamuunga mkono ALIKIBA wa vijana wengi wajitumbukize humo au tuingie ndo ile mguu ndani mguu nje? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Ladies and gentlemen, usisahau kucomment, kusubscribe na kulike. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.